Kutokana na zoezi linakwenda uzuri, lakini sasa kuna changamoto fulani kutokana na ukubwa wa maisha kupanda, tunaomba pensheni iongezwe kidogo.
Zoezi la uhakiki la wastaafu awamu ya pili ambalo lilianza tarehe 1 Julai 2025 hadi leo imeshahakiki wastaafu wapatao 11,000 kwa mujibu wa afisa uhusiano wa ZSSF, ambapo zoezi hilo linatarajiwa kumaliza tarehe 6 kwa kuhakiki wastaafu 15,000. Akizungumza na wanahabari ambao wamefika katika kituo cha uhakiki cha ZSSF cha Kitogani, halmashauri ya wilaya Kusini Unguja, mkuu wa kitengo cha uhusiano wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF Rai Hamdan Hamisi anasema zoezi hilo la uhakiki linaendelea vizuri na limewaleta karibu wastaafu ambao wamepotea tokea kustaafu, kama hapa anavyosema.
Tukiwa tunaendelea katika zoezi letu la uhakiki, leo tupo katika kituo chetu cha Kitogani, mkoa wa Kusini, na katika ofisi za halmashauri ambazo ndani yake kuna ofisi za mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar. Tuko hapa kwa kufanyia uhakiki wastaafu wetu ambao wako katika upande huu wa Kusini, Makunduchi, Jambiani, Bwejuu, Paje na Kitogani yenyewe. Na zoezi linaendelea vizuri kama kawaida, na mpaka hii leo ambapo uhakiki unaendelea, ambapo tunatarajia kesho kumaliza uhakiki kwa kipindi hiki cha mwezi wa 7 katika vituo. Tumesha hakiki wastaafu wapatao 11,000 na matarajio yetu ni kuhakiki wastaafu 15, lakini mpaka sasa tunazungumza tumeshahakiki wastaafu 11,000. Lakini bado tunaendelea vizuri katika zoezi hili la uhakiki na linakwenda kwa haraka, na hatuna shaka wastaafu watakuja kwa ajili ya zoezi hili kufanya uhakiki ili waweze kuendelea kupata pensheni zao zinazotolewa kupitia mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar. Ni kweli, kwa sababu zoezi hili la uhakiki ambalo hufanywa kwa kuwakusanya wastaafu kutoka maeneo mbalimbali linawapa faraja wazee. Wanaonana, wanajuliana hali na hadithi za hapa na pale. Lakini sasa pia sasa hivi dunia inakwenda haraka sana na tunakwenda katika mifumo ya kidigitali. Kwa hiyo inatubidi tu na sisi mfuko wa hifadhi ya jamii tulikamilishe hili zoezi kwa kwenda kwa masheha, na zoezi la kwenda kwa masheha bado lipo na linaendelea kuratibiwa. Sasa hivi tunawapa utaratibu huu wastaafu wenyewe waweze kulijua hili zoezi, kupata message, jumbe kupitia katika simu zao za mikononi, na wanapopata ujumbe ule, kwa hiyo wanakuja na kiwa wana jumbe zao ambazo wametumiwa na mfuko wa hifadhi ya jamii. Hivyo hivyo litakapofika zoezi la kwenda kwa masheha, watatumiwa tena jumbe kupitia simu zao za mikononi, na ule ujumbe ndio watakaokwenda nao kwa sheha, ambaye sheha atapatiwa kitendea kazi, atamhakiki mstaafu akiwa katika maeneo yake ya makazi. Hakutakuwa na usumbufu. Hili ni kweli tunawaleta karibu, lakini pia kuna ule usumbufu wa kumtoa katika eneo lake analoishi na kumleta katika kituo. Inawezekana ikawa ni kituo kirefu kufika hapa, lakini ikiwa kituoni kwake mstaafu atakuwa hana shida, wakati wowote anaweza kwenda kwa sheha. Hata akiwa mgonjwa basi sheha anaweza kusogea akamwangalia na akathibitisha uwepo wake. Kwa hiyo inabidi tukubaliane na matokeo, na kila kitu kizuri kina faida na hasara yake. Kwa hiyo hili nalo inabidi wastaafu wetu walipokee litakapofika katika hatua hiyo.
Nao wastaafu waliohakikiwa wanasema wamefurahishwa kutokana na zoezi hilo kwa jinsi linavyoenda na wapo tayari kulipokea zoezi jipya la kuhakikiwa kwa masheha pamoja na kutoa wito.
Zoezi hili kama litafikia kwa masheha itakuwa vizuri sana, kwa sababu wengine tena tunakwenda kushani miguu hata hainyanyuki kukua juu ya gari. Kwa hivyo itakuwa vizuri sana na tutalipokea vizuri tu. Kwa upande wangu mie naona hakuna shida na sheha tena, sijui kila mtu moyoni mwake alivyo na sheha, lakini kwa upande wangu mie naona sheha wangu hana tabu. Naambia ZSSF kutokana na uchaguzi unaokuja, Mwenyezi Mungu atujalie salama, tuwe katika amani ya Rabbi, tusishiriki katika mahudhurio ya vikundi viovu.
Swala hili la uhakiki baadaye mnasema litahamishwa kwa masheha, ni vizuri kwa masheha na lakini kwa hapa kwa kule kwa masheha ni vizuri kwa sababu ni karibu na mimi lakini nilikuwa nafarajika nikaja hapa kwa kuta wale wenzangu tulikuwa wazee wenzangu, nilikuwa nafarijika sana, lakini baki hata ongea nao kwa simu, kwa kule itakuwa rahisi, nitapunguziwa mambo mengi. Mimi ZSSF naishauri Iendelee na wimbi lake hili hili lilochukua na izidishe juhudi zaidi. Tunashukuru sana kuwepo ZSSF. Bila hii tungepata tabu sana wengine.
Kutokana na zoezi linakwenda uzuri, lakini sasa kuna changamoto fulani kutokana na ukubwa wa maisha kupanda, tunaomba pensheni iongezwe kidogo.
Zoezi hilo la uhakiki linafanyika kila mwaka mara mbili kwa lengo la kuwajuza na kuwafahamu wastaafu ambao wamestaafu na bado wapo hai. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Kutoka Zanzibar, Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.